You are going to have a 90-minute engagement.
Katika siku ya mwisho ya usaili, kamati ya bunge ya uteuzi inayoongozwa na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula ilimhoji waziri mteule wa vyama vya ushirika na biashara ndogo na wastani Simon Chelugui.
And I would start by defining who a hustler is. A hustler is not a poor man. A hustler is a hardworking Kenyan.
Ikizingatiwa ndiye waziri pekee aliyeteuliwa kama waziri na Rais William Ruto kutoka kwa baraza la mawaziri la serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, alikuwa na maswali ya kujibu kuhusu hilo.
There is a song that says, "I'm a survivor, survivor, I am a soldier." So can you explain to Kenyans how you survived?
Hamisi, You are total out of order.
Chair, but the question is clear.
Yes.
We just want to know.
We've picked the question.
Thank you.
Definitely. We picked the question. The singing is what is out of order.
Chair, where I come from, in the times of war, when you strike and hit a place, you don't kill everybody. You let one survive. But when that one who survives comes, you don't show it to the public, you hide. So I'm hiding here, Chair. I would request the member not to ask the question because I'm still hiding.
Chelugui ambaye wizara yake itaangazia zaidi ajenda kuu ya manifesto ya serikali ya Rais Ruto ya kuwezesha walalahoi almaarufu Hustlers, alikabiliwa na maswali kuhusu hazina ya Hustlers.
The intervention of the Hustler Fund will lead to production. Will our farmers in Githunguri looking for one additional cow? Will our fishermen in the lake buying new boats and harvesting more fish? They will need coolers. They will need markets for this produce.
Waziri huyo mteule pia aliangazia mikakati itakayohakikisha fedha hizo zinawafaidi watakaozifikia, hususan wachuuzi wa bidhaa zinazotokana na kilimo.
Be oversupply of milk, there will be oversupply of horticultural produce, fish, and all these perishable commodities. And with that, we'll then need to come up with cold chain facilities and also markets. We'll build markets where we need to.
Ilipofika zamu yake, waziri wa migodi na uchumi wa samawati Salim Mvurya
Do hereby swear to testify on all matters in question.
Pia alikabiliwa na maswali kuhusu uwezo wake wa kuhudumu katika wizara hiyo.
On issues of licensing and corruption, we will immediately digitize that process so that those who want to apply for licenses do not have to run around looking for people in hotels for breakfast meeting or whatever. They can do it at a click of a button.
Mvurya aliulizwa maswali kuhusu uchimbaji madini katika maeneo mbalimbali nchini na sababu zinazonyima taifa faida kutokana na sekta hiyo.
The process, if it is manual, you could have a situation where one applies a license, they stay for 5 years, another one applies in 3 months and they are licensed. So I think this is what I plan to do to be able to address the issues of corruption.
Kuhusu uchumi wa samawati, Mvurya alipata wasaa wa kujieleza.
If you look at the entire blue economy and marine fisheries, aquatic fisheries, we have an opportunity now to make sure that we bring synergy and we also bring sanity in the area of fishing. A lot of fish goes to waste because of a lack of storage facilities. So we should be able to support fishermen in the lake region and many other areas with the storage facilities.
Baada ya usaili wa mawaziri hao 23 pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi, sasa kamati hiyo inaelekea kutayarisha ripoti itakayowasilishwa bungeni kujadiliwa. Pindi bunge litakapokamilisha mjadala, karani atamjulisha rais kuhusu uamuzi wa bunge ndani ya siku 7 baada ya uamuzi huo. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.